Na hiyo project sasa iko about 90% complete ya eneo hili letu la Tao, which is managed by Embe Wasco, ambayo ni kampuni yetu ya hapa na iko na ofisi pale. Kwa hivyo kuna project nyingi ambazo tumehakikisha kwamba zinaendelea na tumefanikiwa kupata kutoka serikali kuu. Kwa hivyo ukisikia mtu yeyote ambaye anasema serikali yetu haifanyi kazi, mwambie akuje hapa katika eneo letu la Mbeere North, tumpeleke kwa barabara, tumpeleke kwa irrigation project, tumpeleke kwa stima, tumpeleke kwa maji ya mfereji ambayo inafanyika saa hii, na tuende tupeleke katika mashule 80 schools in Mbeere North ambazo serikali imejenga madarasa ya junior secondary schools. Kwa sasa project zile zimemalizika za junior secondary schools za madarasa katika eneo letu la Mbeere North zimefika 80 classes, 80. Na ni serikali kuu imehakikisha hiyo inatendeka kufuatia ile mswada ambao nilipeleka pale bungeni mwaka wa 2023, tukadebate kama bunge, tukapitisha na tukahakikisha ya kwamba pesa lazima itengwe katika serikali, kila shule katika nchi yetu ya Kenya iwe imepata junior secondary school, wako na mahali nzuri safi, mazingira sawasawa ya watoto wetu kuendelea na masomo ya the new curriculum ambayo tunaita competent based curriculum au CBC. Wale ambao wanasema serikali haifanyi kazi wakuje tuwaelezee hii haikuwa iko na imejengwa kwa njia ambayo inafaa, ikizingatiwa quality and workmanship. Vile vile mumeona ile kazi ambayo sisi kama eneo letu la bunge la Mbeere Kaskazini tumehakikisha kwamba mashule yetu tunaijenga kwa njia sawasawa. Ukienda pale Kapachi Secondary Primary School iko sawasawa, Kaungu Secondary School tumejenga, tumeweka tiles. Tukienda mahali inaitwa Giani Primary School tumejenga vizuri, tumeweka tiles, tumeweka mabati sawasawa, stima, madirisha na pia milango mzuri. Tukienda Gitipoli Primary School tumeijenga sawasawa. Ukienda huko Moshonoke Secondary School tumeweka administration block ya walimu ambao ni modern, ambao iko sawasawa. Hata walimu wakikaa pale wanasikia wanajivunia kuwa katika eneo hili letu la Mbeere Kaskazini. Vile vile ukienda tuko na project ambayo inaendelea Modu Primary School, tuko na project ambayo itaendelea hapa Chicago Primary School, tuko na ingine itaendelea huko Makongoro Primary School ambao tunajenga a modern administration block ambayo haijaionekana katika eneo lolote ile la mbunge katika nchi yetu ya Kenya. Ile ambayo itajengwa pale Makongoro Primary School ni administration block ingine safi ya kimataifa. So tuko na project zaidi ya 30 ambazo tumemaliza, na tuko na project zingine zaidi ya 30 ambazo zinaendelea, na tunahakikisha ya kwamba we are putting quality, workmanship and the value for money of the people of Mbeere North into use. Ukienda pale kwa Ndomboko Primary School, ile administration block iko pale ni ingine safi sana. Kwa hivyo hiyo kazi yote ambayo tumefanya na hizi pesa tumezipata kutoka serikali, ndio mimi nafikiria Rais wa Jamhuri ya Kenya aliona ya kwamba Ruku amehitimu Ako na uwezo, ako na nguvu, ako na maarifa, ako na masomo ya kwenda katika serikali kuu na kukuwa waziri wa public service, human